Naam, mtazamaji wa Trend TV, nadhani utakuwa unakumbuka kwamba katika hili sakata la tokea gorofa la KARIAKOO mnamo tarehe 16 kudondoka baada ya watu kuanza kuchangisha, ambapo tunafahamu kwamba NIFFER ndio mtu ambaye alianza kuchangisha Watanzania, kuwachangisha Watanzania kwa lengo la kwenda kutoa msaada au kutoa sapoti katika zoezi la uokoaji la pale KARIAKOO baada ya gorofa hilo kudondoka mnamo tarehe 16. Ni kwamba kuna watu wachache, kulikuwa kuna watu wawili huko mtandaoni, RESTY pamoja na dalali mwanamke. Hao ndio watu ambao walikuwa wanamsema vibaya NIFFER kwamba anachokifanya sio sahihi. Watu wengi walikuwa wanamsupport NIFFER, lakini RESTY pamoja na dalali mwanamke walikuwa wanampinga vibaya mno kwamba kile kinachoendelea sio sahihi, hayo mamlaka ameyatoa wapi, yeye kama nani anachangisha hizo pesa kutoka kwa Watanzania, ambapo watu wengi sana waliwaona kama vile wana wivu kwa sababu huyu RESTY anafanya biashara ya cosmetics kama NIFFER. Kwa hiyo watu wakahisi kwamba ana wivu kwa namna moja au nyingine, kwamba NIFFER ni mpinzani katika soko la biashara hiyo ya cosmetics. Lakini at the end of the day, baada ya hili swala watu kulifikiria vizuri na serikali kuingilia kati na ufafanuzi ukaja ukatolewa siku ile baada ya watu kuhojiwa, baada ya baadhi ya wadau wa serikali kuhojiwa pale katika eneo la tukio pale KARIAKOO. Alafu baadaye Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa anaenda pale mara kwa mara, akalizungumzia hilo swala kwamba ameanza kuona kuna watu wameanza kulitumia hili janga ambalo limetokea pale KARIAKOO kwa ajili ya kutengeneza fedha. Wanachangisha mitandaoni, na akataja mpaka jina la NIFFER kwamba nimeona kuna binti anaitwa NIFFER anafanya hivyo, naomba akamatwe haraka sana. By the way, wakati Mheshimiwa Waziri Mkuu anazungumza hivyo, polisi tayari walikuwa wameshafanya kazi yao, walikuwa washamkamata. Kwa hiyo akamwambia pale pale kwamba tumeshamkamata, na of course mpaka sasa hivi ni kwamba kesi inaendelea. Sasa huku ukirudi kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba RESTY amekuja kulizungumzia hilo swala, ameruka live, ameeleza kuhusiana na, kwa sababu yeye ni moja kati ya watu ambao walioanza kupiga kelele tokea mwanzoni kwamba hiki anachokifanya NIFFER kuchangisha pesa kwa watu kwa ajili ya majanga haya sio sahihi, kwa sababu serikali inasimamia hii issue mwanzo mwisho. Unaelewa? Kwa sababu tunajua kabisa kwamba maafa kama haya uwezi wewe ukatoa hela ya kulipa vile vitu, zimamoto, gharama za matibabu, usafirishaji, magreda, watu wanaochimba pale, vifaa vimekuja vingi pale, kuna mpaka jeshi limeingia pale, hamna mtu anaweza kulipa vile vitu. Serikali wenyewe, umeona bwana, serikali imejipanga, iko vizuri, iko tayari. Ofisi ya Waziri Mkuu ina bajeti ambayo ni kwa ajili ya kusimamia haya majanga yanayotokea. Kwa hiyo serikali inajitosheleza. Sasa kitendo cha mtu kuchangisha ni kama vile unataka kuigombanisha serikali kwamba haiwezi kusimamia hivi vitu. Umeona, wakati serikali imejikomiti mpaka mitungi ya oxygen kule, watu wamepewa oxygen kule, wanahema vizuri kabisa, japokuwa wapo kwenye kifusi ndani. Unaelewa? Kwa hiyo serikali ilikuwa imejipanga. Mkuu wa mkoa alikuwepo pale mpaka majira, yani mkuu wa mkoa tuseme kwamba amehamia pale. Unaelewa? Analifanyia kazi ili swala kwa ukaribu zaidi. Vikosi vyote ambavyo vinahitajika viko pale, mpaka na maaskari wanajeshi wako pale pia. Waziri mkuu anakuja pale mara kwa mara. Sasa wewe unachangisha pesa watu ndio maana hawa kina RESTY wakaibuka haraka sana wakasema wewe kama nani na wewe utasaidia nini haswa kwenye swala kama hili mpaka useme kwamba wewe unachangisha pesa kwa ajili ya kusupport. So na pia vile vile kibaya zaidi ni kwamba alikuwa hana kibali, kwa sababu hivi vitu bwana vinaratibiwa kisheria, sio tu kwamba unachangisha tu umma from nowhere. So RESTY ni moja kati ya watu ambao walianza ku whistleblowers wa mwanzo kabisa. Umeona? Yaani ni mtu ambaye alianza kusanuka kitambo, yeye pamoja na dalali mwanamke. Sasa yeye RESTY bwana ameposti baada ya hii issue ya NIFFER kuanza kukamatwa. RESTY ameposti hapa katika ukurasa wake wa Instagram jana usiku akaandika kwamba sikuwa na nia mbaya ya kutaka mtu apate matatizo, ila nia yangu ilikuwa ni kuwaelimisha watu wengi pamoja na hao ambao waliopata matatizo, pamoja na huyo aliyepata matatizo. Yani hapo sasa anamzungumzia NIFFER. Lakini niliishia kutukanwa na kukejeliwa. Niwaombe tu watu wanaopenda kutukana, jifunzeni kitu, mjifunze kusikiliza na kuelewa huyu mtu anamaanisha nini. Sio mtu unakuja tu na chuki za kwenye mitandao, social media, kutaka kutrendi sio nzuri. Saa nyingine mtu anakuwa na nia njema. Hili ni somo kubwa sana. Stop hating sometimes appreciate. Yani acheni chuki na muwe mna appreciate kwamba huyu RESTY anadai kwamba alivyo Toa zile taarifa kwa mara ya kwanza, nadhani tumekuwekea posti zote, video zote ambazo RESTY alikuwa anazungumzia ile swala hapa hapa Trend TV. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye unafuatilia, obviously utakuwa unaelewa huu mchakato ulianzia wapi kwa RESTY pamoja na dalali mwanamke walivyokuwa wanasema kwamba NIFFER anachofanya sio sahihi, sio sahihi, lakini watu walikuwa wanawatukana. And then baadaye, baada ya kuona kwamba kesi imekuwa ni kesi sasa, kwamba kweli alichokuwa anakifanya NIFFER sio sahihi, sasa RESTY ndo amekuja kuzungumza haya. Lakini pia hakuishia hapo, RESTY bwana ameruka live. Ameruka live kupitia ukurasa wake wa Instagram na amezungumza kuhusiana na hiyo issue. Amesema kwamba msinifananishe na NIFFER, nina watoto wanne wanasoma shule expensive.
Hata labda kila mwaka, labda kila baada ya miezi, kama na uwezo huo. Mimi RESTY na watoto wanne, yeye hana. So don't compare us. I am a mother and proud. Na watoto wananiambia shikamoo mama, wanaenda shule, expensive school. So tunatofautiana sana, msitufananishe, and I don't feel it mkinifananisha. Ni kwamba nikitoa maoni yangu ya jana bado still msiseme kwamba namchukia. Basi ni waziri mkuu naye namchukia. Basi na watoto walionipigia simu leo, nimepigiwa na wabunge, basi wanamchukia. Wanamchukia mtu huyo mmoja. Kwa kipi alichokuwa nacho mpaka tunamchukia? Kwa mali ipi aliyotuonyesha? Range Rover, maduka. Okay, I add knowledge to your life. Kuwa na maduka sio kutengeneza pesa. Kuwa na hata labda kila mwaka, labda kila baada ya miezi.
Yeah, so huyo ni RESTY amekuja ku clap back kuhusiana na vitu vyote pamoja na trauma ambazo amepitia, kwa sababu watu kweli walikuwa wanamsema sana huyu dada. Huyu RESTY watu walikuwa wanamsema sana kwamba eti anamchukia NIFFER kwa kuexpose kile anachokifanya kwamba hakikuwa sahihi. Lakini ameendelea pia kusema kwamba huwezi ukashindana na makontawa wa mji kama yeye. Huyo RESTY sasa amekuja tena kutamba kwa mara nyingine kuhusiana na jambo ambalo limehappen. Msikilize hapa.
Na leo nimechoka, it's a tiresome day for me. Mpaka mkubali, sikilizeni. Huwezi ukashindana na makontawa wa mji. Sema RESTY bora. Makontawa wa mji. Una Christmas 4 Dar es Salaam. Eh? Watu wakitacha Zanaki na FM huko. Una Christmas hizo 4 Dar es Salaam. Makontawa. Sijui unanielewa. So I'm trying to brag. Makontawa. Damn it. Sijui unanielewa. Watoto wadogo wana Christmas tatu tu au nne in town. Talking about Dar es Salaam. What do you know about Dar es Salaam? If I might ask you and give an essay to right? You don't know. You don't know. You don't know, baby. You see, you...
Yeah, so RESTY amezungumza hayo pia, lakini it is what it is. Sio RESTY tu peke yake, tumeona hata MASHA LOVE naye amekuja kutia neno kuhusiana na hii situation, ambapo MASHA LOVE ameweka post akaandika kwamba amemtagi kwanza Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, akasema kwamba huyu binti atoe hela zote alizochanga, huenda akawa amepata hata milioni 100. Lakini pia akamtagi mpaka Mheshimiwa Rais akasema kwamba naomba sana, huyu MASHA LOVE huyu amemtagi mpaka president, ameandika kwamba naomba sana hii tabia ya huyu binti NIFFER muikomeshe, maana ni mwizi wa mtandaoni. Nimelia sana kuona binti anaiba waziwazi. Umeona? Kwa hiyo MASHA LOVE amesema hivyo kwamba amelia sana kuona binti huyu anaiba waziwazi, kwa hiyo anataka akomeshwe. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.